Maisha ya kina mama na watoto wachanga, kaunti ya Makueni imeongeza kasi ya mapambano dhidi ya vifo vinavyoweza kuzuilika na kuvitokomeza kupitia kwa mpango mpya wa afya unaojumuisha kina mama ama kila mtoto. Serikali ya kaunti inaboresha huduma za afya vituoni na kuelimisha jamii kuhusu uzazi salama. Akizungumza baada ya kutoa mafunzo kwa wahudumu wa afya katika hospitali ya mama na mtoto eneo la Wote, kaunti ya Makueni, msomi na mtaalamu wa afya ya kina mama ambaye pia ni rais wa shirikisho la wataalam hawa, Profesa Ann Kihara, amesema wanataka kuhakikisha kila mama ama kina mama anajifungua salama na kila mtoto anaanza maisha kwa afya njema, akisisitiza umuhimu wa kila mmoja kuhusishwa.
Na tunahimiza kina mama wahudhurie kliniki, na wengine wanakosa kuhudhuria, na kuna services tunapeana kama kupiga scan, anakosa kufanya scan, kumbe amebeba mtoto ako na congenital malformation, na hiyo ingezuilika kabla ya hata kubeba hiyo ujauzito, kwa sababu tunawahimiza pia miezi 3 kabla ya kubeba ujauzito, kwa sababu kunafaa kukuwe na mpangilio ya kupata watoto. Miezi 3 kabla ya kubeba mimba yafaa aje kliniki, tufanye ile kitu tunaita preconception care, tunafanya vipimo zote, tunampatia supplements zenye anahitaji, ndio mwili ukuwe tayari kubeba huo ujauzito, apate mtoto aliye na afya njema na ye afya yake ikuwe katika hali ambayo inatakikana.
When you look at our data in Makueni County, you can realize that our ANC attendance is at 67%. But when it comes to Ewene, the expectation we should be at 95%. So this is a gap. So we are sensitizing this key team to ensure when they go back to the community, they are able to create awareness to the communities on the importance of attending NC so that we are able to ensure every woman, every newborn everywhere receives this communication.
Most of our women, 90%, should be in the hospital to be able to get appropriate and timely care. The other thing that worries us with bleeding is the lack of blood and blood products at the point of time when you need it most. Yes, we have drugs that may help to contract that uterus that has just released the baby. Are those medications, and particularly the medications that are needed to control that bleeding, available to us? Recently, we have updated our guidelines, and we know there is a care bundle we provide to prevent this bleeding. We're happy to report Makueni does have these drugs, namely heat-stable carbetocin, oxytocin, readily available in the hospital. In fact, talk to anyone who's currently using those drugs. They are saying, Mama anakaushwa kumwaga damu, which is really good and a good sign that women are getting to be saved. 80% must be seen within 48 hours, the mother and the baby. Please take note, I'm taking the two of them together, because without the mother, the baby will not survive. With the baby, you must have the mother for the baby to survive. They're intricately intertwined. And the last 80% is to begin to recognize we have some harmful cultural practices that include even lack of decision-making amongst our women because they don't have the empowerment, even socio-economically. So we are talking about gender empowerment to be able to make decisions and to access care, particularly at her most vulnerable point in pregnancy, at delivery, and after delivery.